Sasa wabongo wengi wakishajua umekaa na tajiri, wao wataka muda wote waokote tu. Maisha yako hivyo. Yule ametoka maisha ya umaskinini, amejitafuta, amehaso, amepita njia za hatari, anakula vyake sasa hivi anakuja mpuuzi mmoja eti mimi leo chupu chupu, sijui kuna watu wengine, sijui nini, sijui mkeo, sijui nini. Wewe ukitakaje sasa? Mimi nimetoka kwenye shilingi, kwenye mchanga, almasi imechukuliwa, imechujwa, imetakatishwa, imepigwa pressure, imepelekwa wewe. Alafu anakuja mpuuzi mmoja, mimi nakula bata au sio bana, anataka kunipangia mimi mtu wa kuwa naye. Ala. Wewe vipi bana? Mimi nakanyaga kila mtu. Kama changu.
Au sio? Nakanyaga.
Kila mtu. Si amenipa Mungu.
Kuna kitu kinasemekana kwamba mwaka 2024 Harmonize amekiandaa na anakuja kutikisa Tanzania.
Na tafadhali kwanza unamkosea tajiri. Sawa bana. Tajiri toka atoke uchafuni, yeye anafunika tu. Wewe ameshakukufilisha Harmonize toka atoke uchafuni? Au unaongea toka atoke Wasafi, ameshakukufilisha wewe? Au mafanso nini, sikiliza hapa, Harmonize toka uchafuni, toka ametoka kule, ameshakuwafilisha kitaa, anatufurahisha Asia, anatufurahisha na dunia anatupeleka. Hajawahi kutufelisha Harmonize hata siku moja. Hajawahi kutukosea hata siku moja. Harmonize anaimba vitamin music. Anatukosea vipi si kitaa? Babu vipi?
Kwa hiyo kuna kitu kinakuja hatari.
Nimekuambia hivi, subirini msiba, mtakuja kuzika wenyewe. Sehemu gani mtajua nyie.
Na amemwahidi meneja yake Jembe ni Jembe kwamba 2024 anakuja kufanya balaa. Balaa zito. Pengine wewe mtu wa karibu tujuze basi kidogo angalau kitu gani kinachokuja kwa Harmonize.
Harmonize yeye surprise yake anachokiahidi ni muziki tu. Sawa? Kwani Harmonize anakuahidi nini? Kuoa? Kama wengine, mimi nataka nioe, ni rafiki yangu naweza kuoa, naweza wana. Yaani maisha yao naweza wanawake. Hivi wewe dunia hii namba hizi zinazoondoka hizi, jua hili, wewe unaweza kuoa? Wewe utakuwa midata wewe. Tafuteni hela. Ukimwona mtu anaoa mapema, huyo maskini. Ukiona mtu anaanza kujenga mapema, huyo maskini. Tafuta hela, tumia hela.
Tafuta hela.
Utumie hela. Wewe mtoto mdogo unaanza kujenga nyumba. Nyumba yenyewe unataka kujenga wachawi tu kibao na waganga humo ndani. Wewe unajua nyumba kukaa wewe? Nyumba kibanda chumba kimoja na ukumbi unajaza uchawi tu ndani. Utasema nyumba hiyo, tutafute hela. Haya majumba yapo, wewe ukishapata hela unanunua nyumba kali yako pale. Wewe toka, wewe toka, wewe toka, nataka nikae peke yangu na watu wanaondoka. Ndio hela hiyo. Sasa ukiona mtu anajenga mapema, anajenga umri wake una miaka 19, 18, 21, huyo maskini wa kutupa. Umeelewa? Ukitaka mtoto mzuri hela. Ukitaka hawa wa mtaani mtaani ndio hivyo. Ndio kila siku wewe uko hospitali. Umeelewa sijui? Lakini ukitaka vitu genius, dola baba. Sasa DJ 7 Blaza, tafuta hela. Hao watu wa kike watakuharibia CV yetu. Brand kwanza mpaka sasa hivi umeshaiharibu. Kitendo cha kutoka Konde Gang tu. Waulize wenzako wako wapi? Washapepea. Sawa? Kwa hiyo utapata pata vidili vya kupiga piga show Mbeya kama kina Misso Misondo vile. Au sio bana? Mtwara kidogo wapi wapi? Sasa zile sio show. Wewe jiulize na 2023 DJ gani hapa Tanzania ambaye amepiga show Ulaya mara kibao? Sio yeye. Hiyo si rekodi hiyo. Sasa nini anataka? Eti kisa posho sijui mwanamke sijui nani, wewe mwanamke amemkuta mjini hapa. Utajua mwenyewe bana.
Ukiangalia
Hebu achana naye kwanza huyo.
zile Insta stories zake za DJ7 ambazo ili
Sitaki kusikia bana hizo story zake WhatsApp sijui nini sijui nini sijui nini.
tunamaliza DJ7.
Akae yeye na huyo posho queen wake huyo wapite huko.
Tunaimalizia hii hapa, tunaimalizia hii hapa Dingano.
Blaza, tafuta hela, wanawake watakuwa mjini. Na kila siku maendeleo ya vijana yanauawa na watoto wa kike. Na yote tunafahamu hilo swala. Sisi tunaumizwa na watoto wa kike, lakini kama huna akili, kama huna dingano, kama huna dingano utachunwa, utaliwa, mwisho wa siku unarudi kwenu kwa upe.
Lakini inasemekana kuna vitisho ambavyo amepata.
Mwaka unaisha ununue chochote ndani. Mwaka unaisha umiliki kitu chochote. Mwaka wewe upo upo tu kama ganda la ndizi.
Inasemekana kuna vitisho ambavyo amevipata hizi siku tatu kabla mwaka.
Vitisho bana, vitisho kutoka kwa nani bana? Sisi serikali yetu mama Kizimkazi ya amani kabisa na upendo. Vitisho vitoke wapi? Wapi wapi hivyo vitisho amepewa na Al-Shabaab au? Au vitisho amepewa na nani? Nchi ya mama Kizimkazi ya amani ina upendo mwingi, hadi saa 8 tuko nje tuna enjoy na simu tuna chat. Atusiongopee bana. Atuache si boss wetu afanye kazi.
Kuna mmoja kati ya mdau aliweza nisoma comment alisema kwamba hichi kitu ambacho kinaendelea kishai kutokeaga, kuna nyakati ambapo DJ7 alitamani kurudi tena Wasafi. Pengine hii ndio sababu ambayo inasababisha yeye aweze kuipata kuweza kurudi Wasafi.
Bana wewe, huko Wasafi kwanza sasa hivi kumesha buma. Anaenda kufanya nini kule sasa hivi? Nyota kule ishafifia. Mwambie mwenyewe nyota ishapepea, au sio bana? Upande wao wa redio kushapepea, umeelewa sijui Misso amesondoka kashafunika kila kitu. Umeelewa sijui DJ 7 anaenda wapi? Haya, kule ndo kwa wale wale wazee wa ile ndani ya truck moja bakola tatu wako kule.
Kule
Babu yule maisha ameachezea mwenyewe. Sawa? Ukimzungumzia Harmonize katika masuala ya kazi amelipa vizuri. Sawa? Hivi maisha ambayo anampa Harmonize atayapata wapi yule? DJ wa kwanza kutembea Ulaya nchi tofauti tofauti kupiga show na Harmonize alikuwa ni 2023. Mwache bana akapiga show Mbeya bana. Muda umeshafika na yeye kwanza kila kitu kina muda. Mwache akapiga show Mbeya na Ruangwa vijijini kama Misso Misondo. Mwenyewe sijui. Alafu vile vile anawapa nafasi wengine kuwa na Harmonize ambao wenye weledi mkubwa kuliko hata yeye. Na sasa hivi Harmonize mziki wake ni international. Kwa lazima awe na watu wenye akili. Sijui unanielewa? Akiwa na watu kama hawa, mwanamke tu anapiga piga kelele au sio bana? Au mapenzi tu hajaoa anapiga piga kelele, anajua au atanyaribia. Yeye amefagia haya mambo. Amepiga chini nani? Kajala na watu wake wote. Yaani Harmonize na masuala ya wanawake sasa hivi ni vitu viwili tofauti yeye kwanza. Hicho ndio ninachokijua mimi. Hajatuonesha mwanamke. Yaani Harmonize na mambo ya wanawake toka Kajala 1 au sio bana, na Kajala 2, wewe na Tomalaki wataka change, ameondoka au sio bana? Harmonize sasa hivi anafanya kazi mzuri. International kabisa yani. Lakini kuna kipindi kulikuwa na utoto fulani yule alikuwa anampa yule. Lakini sasa hivi kuna ZUCHU, ndio maana kazi inaondoka. Sasa huyu mpuuzi mmoja naye aacha kutafuta hela ili akatafuta wanawake saizi yake, ameng'ang'ania kwa ule mtumba au sio bana? Mwisho wa siku atagombana watu. Wauni wako mjini kwa sababu ya vile vitu. Sawa? Kwa hiyo anatakiwa atulie, atafute hela. Ninachomsihi. Kuna kingine?
kipo.
Kipi?
Mwaka 2023 imeonekana kwamba Konde Gang imeweza kuwatoa watu kibao. Yaani maanisha kwamba kuna watu wameweza kuondoka Konde Gang. Na watu wamesema kuna mmoja kati ya mtu mdau siwezi kumtaja alisema kwamba sio siri kuna kitu ambacho Harmonize hakipo sawa na wasanii wake ama watu wake wa karibu wa Konde Gang.
Harmonize anajitafuta. Harmonize amejitafuta, amejipata, sasa hivi yuko vizuri. Swali lako tungeulizana 2023. Hii tuko na 2024. You know what I'm saying, my friend? Sasa Harmonize yule pale sasa hivi unaanza kuniuliza maswali tuliozungumza interview nyuma huko mwezi wa 4 wa 3 huko sijui wasanii kutoka sijui tu ushapiga kelele sana.
Tuna relate na hii hapa ya DJ7.
Ah, mambo ya DJ7, DJ7 ni msanii. Yeye ni DJ.
Lakini ni member
Jabulati kaondoka, mpiga picha kameramani, amekuja kameramani mwingine.
na alilalamika sana baada ya kutoka.
Shida ni nini? Dogo haja, we sikiliza wewe. Dogo hajaingia kwenye mtandao akaanza kuongea vijembe kama huyu. Anasema amechukuliwa mwanamke na wauni. Sawa? Na dogo bado maisha yanaendelea. Hiki kikubwa dogo ametafuta jina Konde Gang, sawa bana. Amejitafuta, amejiweza mpaka sasa hivi anapiga madili yake. Hicho ndio kitu ambacho sisi au jamii inakitaka. Kwa sababu hata mimi kuwa na Harmonize sio ndo kunipa pesa. Sawa bana. Sio kwa sababu amekuwa tajiri wangu mimi ndo naomba hela muda wote. No. Sawa bana. Ila mimi natakiwa nifanye kitu kupitia ile brand yake ili niweze kupata maokoto. Si ndio? Sio unanielewa?